Naam, ni kukaribishe tena, asante kwa kuendelea kubaki nasi Morning Trumpet, na nilikudokeza mapema kidogo hapa kwamba pamoja na mambo mengine ambayo tutazungumza hapa katika Morning Trumpet leo tumemwalika Lucy Johnbosko. Huyu ni binti ambaye amekuwa akitoa uzoefu wa changamoto ya ugonjwa wa kisukari kwa sababu yeye ameyaishi maisha ya ugonjwa huo, lakini leo anakuja na jambo jingine katika namna tofauti ya kuhakikisha kwamba ujumbe unamfikia kila mtu, kwa sababu yeye ameamua kujitoa kutoa elimu juu ya changamoto hii. Karibu sana Lucy.
Asante sana.
Aha, na nafahamu tumepata nafasi ya kuzungumza na wewe kwa muda lakini kwa mtizamaji mpya si vibaya akikufahamu kidogo.
Ndio. Okay. Mi naitwa Lucy Johnbosko. Ni of course bado ni mwanafunzi namalizia masters yangu, lakini ni mtu ambaye nimeishi na
Ukifanya masters katika eneo lipi?
mawasiliano ya umma.
Okay, huku huku kwetu.
Ehe. Lakini tofauti kidogo.
Aha, tofauti nini?
Yana tofauti yake ni kwamba sihitaji kuwa mtangazaji, nahitaji kujua theories ili niweze kufikisha ujumbe kwa hadhira
Kwa namna ya mawasiliano.
kwa namna wa mawasiliano, kwa sababu najua kuna theories zake ukitaka kufikisha jambo lako.
Ni huku huku karibu. Aha.
Na vile vile ni mtu ambaye nilikuwa nimeishi na kisukari kwa muda mrefu. Mwaka huu kisha natimiza mwaka 17 naishi na kisukari. Kwa hiyo nimekuwa nikihamasisha, nikishauri na vile vile nilifanya kozi fupi wakati niko Uganda ya masuala ya lishe kwa watu wenye kisukari, kwa sababu limitations zilikuwa nyingi na bado zipo nyingi, na nimepata kisukari nilikuwa bado binti mdogo sana, na bado nilikuwa nahitaji kuenjoy kama binti. Kwa hiyo nilivyoanza clinic sasa limitations zikawa nyingi na nilikuwa nasoma boarding. Kwa hiyo nilipomaliza shule nikasema acha nitafute sehemu ambayo naweza nikapata kozi fupi nijue jinsi gani ya kuishi, jinsi ya kula. Kwa hiyo nilivyorudi nyumbani nikasema, wanasema wananchi ndo serikali, si ndio? Na nikaamua okay, nilicho nacho ni vizuri kushare na jamii yangu, kuwafundisha jamii yangu ya.
Kuna kisukari cha aina tatu naambiwa. Wewe ni ipi kipi?
Aina ya kwanza.
Aina ya kwanza.
Aina ya kwanza.
Type 1 ambao wanasema ni kisukari cha kurithi, kuzaliwa nacho unakuwa.
Type 1, exactly. Ndio.
Aha.
Ni wengine kutokana ile bloodline kwenye labda kama bibi, babu, labda baba alikuwa na kisukari. Ehe, na sio lazima mmoja wa wazazi wako na kisukari, hapana, labda tu unaweza ukazaliwa na hiyo disability, labda umezaliwa na uwezo wa kongosho kuzalisha insulin ni mdogo ama huwezi kabisa, kwa unazaliwa na kisukari. Lakini kesi yangu mimi ni tofauti kidogo. Kesi yangu mimi madaktari walionifanyia uchunguzi waliona kwamba huenda nilikula chakula ambacho kilikuwa kina sumu. Ile sumu ikaenda kuharibu system yote ya kongosho kuzalisha insulin. Kwa hiyo ikawa haizalishi kabisa insulin. Kwa hiyo ikawa ni type 1 kwa sababu natumia sindano za insulin.
Okay, kwa maana hiyo si kwamba ulizaliwa hivyo, ni tatizo ambalo lilikuja kubainika hapo katika umri fulani.
Ndio.
Ukiwa na umri gani wakati huo?
11, 12 hapo hivyo.
Okay. Naam, mara nyingi sana tulipokutana ulizungumza sana kuhusiana na mkakati wako wa kutaka kuelimisha watu kuhusiana na tatizo hili la kisukari ambalo uzoefu unaonesha na tafiti tukikutana na madaktari wanatuambia kwamba sasa hivi magonjwa yasiyoambukiza yanachukua nafasi kubwa zaidi kuliko hata yale ambayo yanaambukiza.
Ndio. Ni kweli.
Kwa hivyo sasa unakuja na staili gani ya kuhakikisha kwamba watu wengi wanajua zaidi?
Kama unavyojua nilikuwa nafanya indoor seminars, nikimaanisha kwamba nilikuwa naenda kwenye taasisi, makampuni kutoa hii elimu. Lakini baadaye nikasema kwa nini nisiwe na kitu ambacho kitasajiliwa, kitajulikana, kitakuwa more official. Kwa sasa hivi nipo kwenye process za mwisho za kusajili foundation yangu, lakini nikasema kwamba hata kama ndo tunamalizia process, kwa nini tusifanye kitu kingine? Kwa hiyo nina seminar ambayo itakuja Jumapili ijayo, I mean ya wiki hii ya tarehe 29. Tumeita hii seminar kama Diabetes Awareness and Health Talk. Diabetes kwa maana ya kisukari, kueneza elimu ya kisukari inamaanisha kwamba nataka watu wajue jinsi ya kuishi, jinsi ya kucontrol, nini wanapaswa wale, nini wanapaswa wasile, kwa sababu kwenye kisukari inaaminika kwamba kisukari ni nini unachokula. Lakini kwangu mimi sio nini unachokula, unakula vipi iko unachokula. Sijui unanielewa nikisema hivyo.
Yeah, tunaweza tukairudia. Sio nini unachokula.
Sio nini unachokula.
Ni namna gani unakula hicho unachokila.
Ni namna gani exactly, ni namna gani unakula iko unachotaka kula.
Aha. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kila kitu kilicho halali kuliwa ni ruksa kula, lakini unakilaje?
Unaweza lakini unabidi ujue unakula vipi.
Aha.
Mfano, napima sukari yangu sasa hivi ipo 9 au 10, sawa. Nikinywa soda itazidi kupanda, unanielewa? Lakini kama napima sukari yangu ipo 4, nikinywa hata nusu glasi ya soda haitapanda mpaka 10, 15, kwa sababu ipo chini, nahitaji kula kitu ama kunywa kitu ya kuipandisha kidogo. Sijui unanielewa eh? Kwa hiyo is not what you eat, is how you eat. Kwa hiyo nataka watu wajue kupitia hiyo semina sasa. Na kwenye hiyo semina pia kuna health talk ambayo itajumuisha mfumo mzima wa maisha tunaoishi. Maradhi yasiyo ya kuambukiza yanatokana na lifestyle.
Hauendi kidaktari zaidi?
Hapana, hapana.
Aha.
Though kuna madaktari ambao nimewaalika watakuja kushare what they know, lakini kwa mimi hata semina ambazo nilikuwa nafanya kawaida nafundisha kulingana na lifestyle. Kwa sababu mimi kwanza sipendi kuitwa mgonjwa. Mimi ni mtu ambaye naishi na kisukari. Kwa hiyo ninapoelimisha sielimishi kama daktari. Kuna mwanafalsafa mmoja alisema kwamba daktari anakutibu kutokana na vitabu vilivyoandikwa. Wewe mgonjwa ndo mwenye tatizo, jitibu kulingana na mazingira unaoishi. Kwa maana kwamba daktari akikwambia usile wanga ambao umekobolewa, kula wanga ambao haujakobolewa, kwa maana labda ya dona, wewe ndo unaenda kuishi kwenye mazingira yako. Kama dona ipo, lazima ujue utakula vipi hiyo dona, kwa sababu mwisho wa siku dona pia ni wanga. Ukila kwa kiasi kikubwa sukari itapanda. Sijui unanielewa ninachokiongea ya. Kwa kwenye hii semina sitakuwepo peke yangu, kama nilivyosema, kuna watu ambao tumewaalika waje kushare experience zao, na sio lazima mtu mwenye kisukari ndo aje kwenye hii semina, hapana. Kama una ndugu, rafiki, mzazi ana shida hiyo, pia unaweza ukaja naye ama ukaja, kwa sababu pia hata wanaotuzunguka lazima wajue jinsi ya kuishi na sisi. Yeah.
Wajue jinsi ya kuishi na ninyi.
Ndio.
Aha. Hebu tuitazame kidogo hiyo semina yenyewe na sura yake itakavyokuwa.
Okay. Kwanza kama nilivyosema, it's more of sharing experiences. Kwamba nadhani itakuwa ni mara ya kwanza watu wote wenye kisukari tutakaa pamoja. Tutaongea lugha moja.
Kwa hiyo walengwa uliowaalika ni wenye kisukari,
Hiyo ni primary target.
watu wa msingi.
Ehe, primary target. Lakini secondary, mtu yoyote, kijana, mzee, baba, mama, mtu yoyote. Kwa sababu sukari inakaa kwenye jamii yetu, kama nilivyosema na kwanza, ipo kwenye jamii yetu. Kwa primary ni mtu yote ambaye anaishi na kisukari, anayehitaji kuongeza uelewa wake zaidi, aje tu share experience zetu, kwa sababu mimi nikikwambia Faraja, nimeamka leo miguu yangu kwenye nyayo kuna waka moto, utaweza kuelewa kwa nini kuna waka moto. Lakini kama ungekuwa na kisukari, ningekwambia hivyo, lazima ungesema ah, na mimi bwana jana hivyo hivyo nili experience. Kwa hiyo tunakutana kushare experience na vile vile tunasaidiana jinsi ya kuovercome hizi experience. Hiyo ni ndo primary target yetu. Lakini secondary nilivyosema kwa mtu yoyote, kwa maana kwamba kwenye familia kuna mtu mwenye kisukari, wewe hujui jinsi ya kuishi na huyu mtu mwenye kisukari. Kwa hiyo ukija utapata kujua jinsi gani. Kwa mfano labda Lucy sukari yake imepanda, lazima ujue nini cha kufanya kama Lucy sukari yake imepanda. Lucy sukari yake imeshuka, lazima ujue ikishuka namsaidia vipi. Kwa ya. Na vile vile nimejaribu kukualika baadhi ya wasanii. Unajua kwamba lifestyle hasa za wasanii inakuwa so tricky na rahisi sana kupata maradhi yasiyo ya kuambukiza. Na moja ya sababu ya watu kupata kisukari ni stress. Unaielewa? Ukiwa na stress sana, wengine wanaanza habit za kula sana. Wengine naturally ini inakuwa inatengeneza glucose nyingi, kwa rahisi kupata kisukari. Kwa hiyo nimewaalika pia waje kujifunza zaidi. Yeah.
Sawa, kuna mambo mawili yanajitokeza. Kuna semina yenyewe, nifanyeje ili nije, ni wapi? Lakini kwa sababu tu unazungumzia kisukari, kuna ambaye anakusikiliza sasa, kuna vitu anataka kuchukua sasa hivi, na kwa sababu hapa hatuna daktari, lakini tunatumia uzoefu wako.
Ndio. Ndio.
Hebu tukumbushe hii, tujue kwamba hii sukari ni normal ya kawaida, ni ngapi inakuwa?
4 mpaka 8.
4 mpaka 8.
Icheze hapo ni 4 mpaka 8. Na 4 kwa maana kwamba kabla ujala iwe chini ya hiyo ya 6, yani hivyo.
Ina chini.
Lakini baada ya kula isiwe juu Ya 8 au 7.
Isiwe juu.
Ndio.
Ikiwa juu ya hapo maana yake sasa sukari imepanda.
Yeah. Either upo kwenye risk ya kupata kisukari ama uko nayo sukari muda mrefu ila hujajua kama una kisukari. Yeah.
Okay. Kwa uzoefu wa kawaida sasa inapotokea kwamba, maanake ulisema mwanzoni kwamba lazima wale unaowaalika ambao pengine hawajui kama wana kisukari au hawana. Maana unaweza kuwa unahisi huna, lakini kumbe tu hujui.
Ndio.
Si ndio? Kwa sababu tu hujapima au hufuatilii mwenendo.
Ndio.
Kwa hiyo unataka watu wajue namna ya kuishi na watu wenye kisukari.
Exactly.
Mtu ambaye hana kisukari anatakiwa kujua nini?
Okay, mtu ambaye hana kisukari anatakiwa kujua jinsi ya kuishi kwanza yeye mwenyewe, kujitoa katika riski ya kupata kisukari ama maradhi mengine yasiyo ya kuambukiza. Nikisema hivyo kwa maana lazima ujue muda ama masaa mangapi unapaswa ulale. Wengine kutokana na nature ya kazi zetu mtu analala masaa 3 ama 4, lakini kiafya unatakiwa ulale masaa 7 mpaka 8. Akili yako ipumzike, mwili wako upumzike. Kitu kingine watu ambao hawana kisukari inabidi wajue kwamba kuna umuhimu wa kula aina fulani ya vyakula na kuacha kula aina fulani ya vyakula. Mara nyingi napenda kusema utandawazi umetuharibu sana. Mapiza, mabaga tunaona ufahari, lakini ukiangalia zaidi kwenye engo ya afya ni vitu ambavyo vinatuweka sasa kwenye riski kubwa ya kupata kisukari. Sawa. Kitu kingine mazoezi. Kuna gym nyingi siku hizi, ni era ya gym nasema, lakini je, lengo lako hasa ni nini?
Six pack.
Kwa hiyo sasa tu pia utafundishwa lengo lako hasa, usiende tu kufanya, lazima uwe na target, unanielewa eh? Kila kitu lazima kiende na target na lengo lako. Gym ipo, unaenda gym, unaenda kufanyaje? Lazima ujue, sidhani hivi unajua hata aina ya group lako la damu. Unajua na behavior za mtu mwenye group fulani la damu unajua zikoje, labda vyakula anavyotakiwa ale kwa wingi. Kwa hiyo vitu vyote hivyo mtu atakuja kufundishwa. Sawa. Na ujue tuna changamoto ya unywaji wa maji. Mtu unasikia kiu, unataka upate soda, unataka upate juice. Akati kiu dawa yake ni maji. Lita ngapi unafaa unywe? Na unywaji wa maji unaendana na uzito wa mtu. Watu hawafahamu. Kwa hivi vyote, hata kama hauna kisukari ukija utafahamu hivi vyote. Yeah.
Kwa mtu ambaye ana tatizo la kisukari na naona kama anapitia changamoto fulani na nataka nimsaidie. Labda tuchukulie kwamba imeshuka. Sasa mimi sijui habari ya kushuka na sijampima.
Ndio.
Nitagundua nini kitakachoniambia kwamba hii imeshuka au imepanda?
Okay, kuna dalili mtu sukari yake ikishuka, kwanza yeye mwenyewe anaanza kujisikia kama sukari yake imeshuka kabla wewe hujaona. Sasa wewe utajuaje? Utamwona huyu mtu anatokwa na jasho jingi sana, hata kama kuna baridi vipi, anatoka na jasho jingi sana. Alafu kuna ile hali kama ya kuchanganyikiwa, yani anaanza kuongea vitu ambavyo hata havieleweki. Sijui unanielewa nikisema hivyo. Ya, kitu kingine anaishiwa nguvu, anaweza hata akazimia. Kwa hiyo sasa kabla hujafanya chochote, kama kuna kipimo lazima umpime. Ukiona ipo chini ya 4, hapo unaweza kumpa kitu chochote chenye sukari kwa sababu sukari imeshuka. Kwa hiyo inabidi umpe chochote chenye sukari, sorry. Na mara nyingi sasa hapa kuna changamoto moja. Kuna dalili zingine ambazo zinaendana na sukari kupanda. Sukari ikishuka utasikia kizunguzungu sana, lakini sukari ikipanda pia utasikia kizunguzungu sana. Kwa hiyo sasa mtu mwenyewe mwenye kisukari inabidi ajue tofauti ya hivi vitu. Kwa hiyo pia mtu lazima afundishwe. Kwa hiyo kama ukiona ndugu yako ama rafiki yako mwenye shida ya kisukari amezionyesha hizo dalili, anaongea vitu ambavyo havieleweki, anatokwa na jasho jingi, anatetemeka, utajua tu sukari yake huenda ikawa imeshuka.
Lakini walau katika kupanda kuna dalili moja ambayo sitaiona, labda ile ya kupanda hata toka jasho au atatoka
Hapana, hawezi kutoka jasho. Anaweza kaa anaenda kujisaidia haja ndogo mara kwa mara.
Hiyo imepanda hiyo.
Hiyo imepanda. Labda akawa anasikia kiu kila wakati na midomo inakuwa imekauka sana.
Okay.
Kwa hiyo utaona mbona anaenda kujisaidia mara kwa mara, ana tatizo gani? Yeah. Na yeye mwenyewe kuna namna ambavyo atajisikia kwa yeye mwenyewe binafsi. Kama akiona kichwa kinamuuma, anaishiwa nguvu sana. Yeah.
Huduma ya kwanza ya huyu ambaye imepanda sasa nataka aishushe.
Sasa kama anatumia sindano, lazima ujue uniti zake. Yani ni muhimu sana. Mimi nimeshaenda sehemu, kuna mtu sukari yake kaa imepanda mpaka akazimia.
Familia yake haijui hata anachoma uniti ngapi na hajui hata namna ya kuchoma hiyo sindano. Unanielewa? Kwa hiyo ni muhimu kujua mwenzako anachoma uniti ngapi, na hata kama anameza vidonge, anamezaje sasa hivyo vidonge? Ni vingapi, labda kama ni viwili ama ni kimoja. Yeah. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwa watu ambao wenye aina ya pili ya kisukari au wanatumia vidonge.
Kwa viko vidonge vya kushusha.
Yeah.
Aina ya kwanza mara nyingi ni sindano.
Aina ya kwanza mara nyingi ni sindano. Lakini pia hata hii aina ya pili pia ina challenge, kwa sababu aina ya pili sio kwamba kongosho haizalishi kabisa insulin, inazalisha kiasi kidogo cha insulin. Ndio maana madaktari wanashauri sana mtu mwenye aina ya pili usiwe mzembe kwenye kuzingatia unachokula, fanya sana mazoezi, tumia dawa kama ulivyoshauriwa na daktari. Sasa ukizembea kwenye kula na mazoezi ukategemea tu dawa, kuna muda sukari haitashuka, itazidi kupanda. Na kuna muda sasa hata hiyo insulin kidogo inayozalishwa inaweza isizalishwe kabisa. Kwa hiyo daktari ataona sasa wewe sukari yako inazidi kupanda, vidonge havikufai. Kwa hiyo inabidi uchome sindano.
Lucy, turudi kwenye semina ambayo umeplani kuifanya.
Ndio.
Inafanyika wapi na stari yake itakuwaje?
Okay, inafanyika kwenye jengo la Tan House. Kama unatokea Mwenge unashuka Victoria, baada ya ile sheri pale kuna jengo la Tan House. Na kama unatokea Morocco utaenda mpaka Victoria au hata lipo tu hapo katikati baada tu ya sheri. Na kama unatokea Morocco ni kabla ya hiyo sheri.
Tan House.
Yeah. Kuna jengo kubwa baada tu ya sheri ya Victoria, kuna jengo kubwa ya Tan House. Kuna baba yetu mmoja alitusaidia ukumbi hapo, kwamba mnataka kufanya kitu ambacho ni muhimu kwa jamii, kuna ukumbi hapa mnaweza mkatumia. Kwa pale kuna ukumbi floor ya pili. Ni Jumapili kama nilivyosema ya tarehe 29 kuanzia saa 10 jioni mpaka saa 2. Kwa nini jioni? Tunataka pia ku have dinner pamoja, tule pamoja, tu share experience pamoja, na weekend yako iishe vizuri kwamba umekuja kuongeza kitu. Yeah.
Kwa ni aina fulani ya outing.
Aina fulani ya outing of course.
Nini matarajio yako kwenye hili? Si mara ya kwanza kufanya kitu au ni mara ya kwanza kufanya aina hii ya
Sio mara ya kwanza kufanya semina kama hizi, lakini mara ya kwanza kufanya semina ambayo kwa mtindo huu.
kwa mtindo huo?
Yeah. Na matarajio yangu hasa kuwaona watu hasa wenye tatizo kama langu kuja kwa wingi as my primary target, lakini matarajio yangu pia mtu akitoka pale atoke na kitu ambacho kitamsaidia baadaye, kwamba hata kama mtu mwenye kisukari ajione kwamba kumbe naweza hata nikaishi maisha yangu pasipo kutegemea labda lazima niwe na mtu fulani awe ananisaidia, kwa sababu sisi tuna uoga. Kuna watu ambao mimi nimekutana nao wana kisukari, wana uoga hata wa kutoka na ku have fun, wana uoga huo, na hata baadhi ya watu ambao wanawazunguka wanahofia hata kutoka nao, ah, huyu anaumwa bwana, asije akaenda kazidiwa. Mimi siitaki hiyo, na matarajio yangu kwamba mtu akija pale ataondoka akiwa na mentality mpya kabisa. Yeah.
Lakini huyo anayesema kwamba naumwa asije akazidia, si aina fulani ya kukulinda pia?
Inategemea. Mimi sasa inategemea na jinsi ambavyo utaichukulia. Mimi personally sioni kama unanilinda, kwa sababu nilishai kuwa kwenye hiyo njia before. Nashindwa kutoka kwa sababu labda dada zangu wanaogopa, ah, huyu bwana anaweza kazidiwa. Hiyo tu kauli ilikuwa inanivunja moyo kwamba ugonjwa wangu ndo itakuwa sababu ya mimi labda nyinyi msi have fun. Sijui unanielewa nikisema hivyo. Kwa hiyo ni vile mtu anavyoiperceive hiyo sentence. Mwache mtoto, tokeni nendeni out ka have fun. Yeye ndo mimi nasemaga kwamba mtu mwenye kisukari ndo daktari wa kwanza wa tatizo lake. Kivipi watu watakuja kujua sasa kwenye semina. Yeah.
Okay, umetumia mbinu gani kuwaalika watu?
So unajua tupo kwenye teknolojia la. Kwa hiyo through my social accounts hasa Instagram @LucyJohnBosco, kuna link pale kwenye bio yangu ambayo mtu akienda akaiclick hiyo link, kuna Google form ambayo iko mtu anajaza. Ina haina vitu vingi, kuna jina lako naandika, namba yako ya siri, alafu kama utahudhuria unasema ndio, hautahudhuria hapana, na kama kuna sehemu nyingine hauna uhakika, ile namba ya simu ukiandika pale inatusaidia sisi kukukumbusha kwamba semina ni siku fulani, kwa hiyo usisahau hivyo. Lakini vile vile media awareness kama hivi kuja tunaongea kwenye vyombo vya habari, lakini siku hizi kuna groups za WhatsApp tuna share zile information.
Na kupitia namba za simu, mtu ambaye anahitaji kuhudhuria hii semina kwa namba ya simu ambayo labda nitahitaji tukimaliza. Yeah.
Kwa mpaka sasa unaona matokeo ya watu kuonesha interest?
Yapo, siwezi kusema hapana kwa kweli, kwa sababu kuna watu ambao wamenipigia mimi mwenyewe simu personally.
Leo ni Jumanne, Lucy.
Leo Jumanne, of course.
Unahesabu siku kadhaa za idadi ya vidole vya mkono tu hapa.
Na nikwambie kwamba hatujaanza hii wiki, tulianza kuhamasisha tokea wiki iliyopita. Tokea wiki iliyopita tumeanza kuposti hivyo vitu, watu wamenipigia simu na wengi walionipigia simu kwamba wamefurahia kwa sababu ni kitu kipya. Ni kitu kipya, yani kukusanyika, either uwe na kisukari usiwe na kisukari, kukaa pamoja, kushare experience. Kwa hiyo simu ni nyingi nimepigiwa kwa watu wamethibitisha kwamba watakuja, na ninaamini baada ya kutoka pia hapa nitapata simu nyingi pia. Yeah.
Na najaribu kufikiria pale kwenye hiyo semina yenyewe, si umeita semina, eh?
Au mtoko.
Mtoko health talk. Kuna watu watataka kupima.
Na hiyo ilikuwa ni changamoto, sawa, lakini nikasema kwa kuwa tunaanza, unajua nilitaka kujaribu kufanya hiki kitu mwenyewe kabla labda sijaja kwako kukuomba labda uwe sponsor wangu. Lakini baadaye kwa sababu plan ni kufanya hiki kitu kila baada ya miezi miwili. Kwa semina ya pili tuta involve pia na kupima. Huwezi jua, labda babangu Bakhresa ananiangalia atasema labda tutakusaidia semina ya pili.
Lakini vifaa vya kupima sukari si mzigo mkubwa hivi.
Sio mzigo mkubwa. Bado tunaangalia kwa sababu bado tuna siku kama 4.
Unaweza ukawa na ile mashine moja alafu na vijisindano vingi ile fyatua ile.
Inawezekana kwa sababu tuna kama siku 4 hivi bado najichanga. Kwa sababu si kwamba inahitajika milioni kununua hivyo, hapana. Nachohitaji ni kuwa na nesi na daktari pale kumpa vifaa na kupima. Kwa kama itawezekana, why not, tutapima. Na hasa tusiogope. Unajua watu wanaogopa. Sijui kwa nini watu wanaogopa kupima hasa kisukari. Maisha yamebadilika sana, Faraja.
Kwa nini unahisi watu wanaogopa au wewe ndio unaogopa?
Hapana, maisha yamebadilika sana kwa maana kwamba sukari sio ugonjwa ambao unaweza ukapata tu labda kichwa kikakuuma ukasema okay, labda sukari imepata leo. Hapana, wanasema is a silence killer disease. Ndio maana watu taratibu, wewe mwenyewe huwezi jua.
Inakuja pole pole.
Sasa ukiangalia sasa zile athari zake ndio mtu anaogopa. Ni rahisi kupoteza uwezo wako wa kuona, rahisi kuleta ulemavu kwa sababu ukipata vidonda hasa vya mguu ngumu kupona. Kwa hiyo watu wanakuwa wanaogopa, mimi nipime nikiambiwa na sukari itakuwaje? Kwa hiyo mimi sitaki hiyo hali. Yaani nataka nibadilishe hiyo hali. Yeah.
Unadhani utabadilisha?
Naamini hivyo. Mungu wetu ni mwema sana. Ananipa na ananiongezea ujasiri wa kujaribu kuhamasisha watu. Mimi naamini kwamba it's my social responsibility kwa jamii yangu inaonizunguka. Yeah.
Na ulisema kwamba kutakuwa na msosi.
Lazima. Lazima.
Sasa nani ameingia gharama hizo? Itakuwaje? Au tutabidi tuchangie, tutakuwa kuja?
Tutachangia kwa sababu kutakuwa kuna evening tea and then kwenye saa 1:30, unajua nchi zilizoendelea sapa mwisho saa 2. Sawa, kwa kwenye saa 1 tutapata dinner and then tuta wind up, tutaondoka. Kwa hiyo kuna kimchango kidogo 20,000 tu, yeah, ambao watu wanachangia.
Kwa hiyo tutachangia hapa hapa tukifika au tunabidi tukutumie au inakuwaje?
Ni vyovyote. Kama kuna wengine wameshaanza kutuma, kwa tuna database yetu ambao tunasajili kwamba ukiniambia Lucy basi muda si mrefu nakutumia. Kwa hiyo ukituma lazima uniambie ili niweze kurekodi, kwa sababu muda mwingine jina ambalo limetoka kwenye simu yangu naona ni tofauti na wewe utakuja na jina lingine. Kwa hiyo lazima nihakikishe kwamba jina ndo hilo na mtu anayekuja ndo huyo. Lakini kuna wengi ambao wamesema tutakuja lakini tutalipia hapo hapo, haina tatizo, chakula kitakuwepo. Na lengo kwa nini tunataka kula pamoja, limitation ni nyingi sana Faraja. Usile wali, usile hiki, usile hiki, usile hiki.
Kwa hiyo sasa wakati ule wa msosi ule kutakuwa na semina sasa ya chakula hicho kwanza kimepikwaje, alafu tukileje. Si ndio? Maana maana tusije tukaenda kufakamia tu alafu Semina ikawa haina maana tena.
Semina jinsi Ndio maana tunakufundisha kwanza.
Aha.
Na katika buffet mboga nyingi za majani zitakuwepo kwa sababu tunashauriwa sana.
Kanuni ya buffet lazima tuanze mboga za mboga mboga.
Exactly.
Afu nyama mwishoni huko.
Ni hivi, uwe na kisukari usiwe na kisukari, lazima ujue namna ya kula. Sawa. Na namna ya kula ni vipi? Hakikisha sahani yako inatawaliwa na mboga za majani. Ko tutakufundisheni kwanza, kisha ndo tutaenda kula. Ko ukienda kupakua chakula chako lazima kuwa kuna sauti, Usa aliniambia mboga za majani ni muhimu sana. Kwa tutakula. Mimi naamini kuna wengine kutokana na experience yangu, mimi mara nyingi kwa kila ninachokula naweka kwenye mtandao wangu ili wajue kwamba hata mtu mwenye kisukari unaweza ukala hivi. Kwa according to my experience, kuna watu hawajala labda pilau muda mrefu sana wanaogopa.
kwa sababu ya hofu,
Kwa tunarudi kule kule, shida sio unakula nini, shida ni unakula vipi.
Unakulaje?
Yeah.
Safi. Mwisho kwa mawasiliano labda tukumbushane hapa alafu.
Okay, kwa yoyote ambaye atahitaji kuhudhuria hii semina, kuna namba ya simu ambayo ni 0743 085 574.
Tuagane. Hebu irudie.
0743 085 574. Akipiga tu hiyo namba ipo on muda wote. Yeah, atathibitisha uwepo wake.
Na kwa wale wa mitandao?
Instagram, Facebook ni Lucy Johnbosko. Yeah, haina space, ni Lucy Johnbosko.
Haina space. Kwa huko ndani mtapata maelezo zaidi.
Maelezo yote yapo. Na venue ni pale Tan House mbele ya Victoria.
Venue?
Kama unatokea Mwenge ni mbele ya Victoria, na kama unatokea Morocco baada ya jengo la Hal Hotel. Yeah.
Hapo ndipo makutano saa 10 jioni.
Makutano kwa saa 10 jioni mpaka saa 2.
Lucy, nikushukuru sana na kila la heri katika semina hiyo ambayo
Asante sana. Karibu Faraja, mimi am expecting you kuwepo pale.
nitakuwepo.
Karibu sana.
Nikushukuru sana. Huyu ni Lucy Johnbosko ambaye amepania, anaweza kusema, kuhakikisha kwamba analeta mabadiliko ya kimtazamo kuhusiana na ugonjwa wa kisukari, kwamba kila mmoja anapaswa ajue swala si unakula nini, unakulaje, hicho unachokula ni muhimu sana na kuzingatia kanuni za kimaisha. Asante kwa kuwa nasi. Ni Morning Trumpet.